Benki ya Wananchi Mwanga mkoani Kilimanjaro inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa mtaji kwa kile kilichoelezwa wanahisa kutojua umuhimu wa kuweka hisa zao, lakini pia benki hiyo ikiwadai wateja wake zaidi ya shilingi milioni 300, hatua inayoathiri ukuaji wa benki hiyo na kuzorotesha juhudi za kufikia kiwango cha mtaji kinachotakiwa na Benki Kuu. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti zaidi kutoka wilayani Mwanga.
Meneja wa benki hiyo Abi Guhina akizungumza na kituo hiki wakati wa mkutano mkuu wa 15 wa wanahisa amesema licha ya benki hiyo kuwa na mafanikio bado ina upungufu wa shilingi bilioni 1 kufikia mtaji unaotakiwa, na kwamba wana mikakati ya kukusanya madeni pia kutoa elimu kwa wanachama kuhusu umuhimu wa kuweka hisa za kutosha.
Swala la elimu ya hisa kidogo ni haijafika vizuri kwa wananchi wengi, kwamba mtu kwa nini unawekeza, wanafikiri labda kuweka hisa ni sana kuweka akiba. Sasa elimu ya hisa ndio tunapeleka taratibu kwa wananchi ili waweze kuelewa.
Akizungumza katika mkutano huu, mwakilishi kutoka Benki Kuu ya Tanzania Bwana Msafiri Kuhoja amesema kuna haja kwa mabenki ya wananchi kutoa elimu na hamasa kwa wananchi kununua hisa zaidi ili kukuza mtaji kufikia shilingi bilioni 2. Muasisi wa benki hiyo, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania David Cleopa Msuya ameutaka uongozi wa benki hiyo kuendesha kwa kufuata taratibu na sheria za Benki Kuu ili chombo hicho kiweze kutimiza malengo yake ya kuwanufaisha wananchi wote hususan wenye kipato cha chini.
Katika maagizo ya Benki Kuu kwa miaka yote hii ambayo tumekuwa tukihudhuria katika mikutano hii, benki inatakiwa iweze kuwa na mtaji wa bilioni 2 itakapofika hapo Juni 2017.
Kwa hiyo mwelekeo mimi naona kama hatukuchukua hatua za tahadhari na haraka, tunaomba tusije tukaingizwe kwenye kundi kama ile benki ya Dar es Salaam na serikali ambayo ilifanya Benki Kuu waingilie kati kwamba kwa manufaa ya uchumi wa wenye hisa, kwa uchumi wa biashara za fedha.
Nikiripoti kutoka wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.